Let us pray for Tanzania. Hebu kila mmoja sema Shalom Tanzania. The reason why nasema Shalom Tanzania ni kwa sababu Tanzania sio ya Suluhu, ni ya Watanzania. Lakini Tanzania inaenda kuwa kwa breaking news. Mumeona kitu imefanyika Madagascar, imefanyika Nepal. Kile kitu imefanyika Nepal, hata ya Kenya ni afadhali. Kile kinakuja Tanzania, hata ya Kenya ni afadhali. So let us pray for Tanzania kwa sababu kuna kuja kitu inaitwa revolution war. Revolution war. Na itasababisha civil unrest. Itasababisha civil unrest in the country, in the nation Tanzania. Na nikawaambia Watanzania sometimes here, msichekelee Kenya kwa sababu Waswahili, na nafikiri Waswahili ni wa huko kwao. Waswahili wa huko kwao walisema ukiona mwenzako ananyolewa basi kitie maji kichwa chako. Usimchekee, lakini tia maji kichwa chako. Bahati mzuri kwa neema ya Mungu, hata kama Kenya ilinyolewa nywele ya Samson.
Bana, umemsikia hapo, huyu ni nabii kutokea pale nchini Kenya ambaye pia ni miongoni mwa watu ambao wanazungumza mengi sana kuhusiana na kile ambacho kitaenda kutokea hapa kwetu nchini. Yako mengi sana ambayo mpaka sasa hivi ameshazungumzwa. Ukifuatilia huko kwenye mitandao ya kijamii utakutana na nabii nyingi, lakini pia kila mmoja anazungumza cha kwake. Yote kwa yote pia ni kuelekea tarehe ya 29 ambayo ndo Tanzania kama Tanzania tunaenda kupiga kura. Siku hiyo pia sijajua itakuwa ni siku ya aina gani, kwa sababu kila mmoja kuna wanaotamani ifike kwa haraka, lakini kuna wengine hawatamani hata hiyo siku ifike kwa sababu ya mambo mbalimbali ambayo yameendelea. Kama umekuwa ni mfuatiliaji mzuri sana wa mitandao mbalimbali ya kijamii, naamini kabisa utakuwa unaona mambo mbalimbali ambayo yanaendelea huko katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Wengi wakiwa wanasema tulikuwa tumezoea Tanzania kuwa ya amani, lakini sasa hivi ni kama inaenda kuwa nchi ya machafuko. Lakini wengi wakiwa wanasema Tanzania mpya inakuja baada ya tarehe 29, basi Tanzania mpya itakuwa inakuja na mambo mengine yatakuwa yanaendelea. Hii imeibua hofu, lakini hii kila mmoja anatamani kuona, je, Disemba yake itakuwaje? Yani baada ya mwaka huu kuisha mwishoni mwishoni pale tukiwa tunaianza Januari, tunakuwa tunaianza vipi? Kila mmoja anasubiria kuona, je, kwa maoni yako na kwa mtazamo wako unavyoiona Tanzania sasa hivi unaiona wapi? Kama utakuwa unafuatilia vizuri utakumbuka pia kuna vijana wa bodaboda Dar es Salaam pale wenyewe leo wameamua kuwa na mgomo pia, wameandamana wakafunga barabara na mambo mengine kama hayo. Lakini wakati Tanzania ikiwa katika kiza kinene cha Humphrey Polepole mpaka sasa hivi hajulikani alipo, lakini jeshi la polisi pia linaendelea kumtafuta. Hapa jijini Dar es Salaam pia kesi ya Lissu pia kwa siku ya leo iliweza kuendelea, lakini bado inazidi kunguruma pia kuona mwafaka wake utakuwa vipi. Lakini kwa jambo la kitaifa ile ambalo linaendelea sasa hivi, maoni yako ni yapi? Na maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau bana kusubscribe channel yetu ya bm mbasha TV.